Ni jioni tulivu, niko zangu barabarani nafanya matembezi. Kulia kwangu kuna lami, ndinga kali za bei chafu zinasereleka tu juu yake. Halafu kushoto kuna ufukwe, upepo mwanana wa bahari unanipoza roho. Guess what? Natoka zangu koko hapo kula mihogo, mara ghafla naona watu kwenye kijiwe kimoja cha kahawa. Mwonekano wao kama wako kwenye mvutano mkali. Sitaki kupitwa na buruza kobazi zangu, mguu mosi, mguu pili hadi kijiweni. Nakuta kuna ubishani unaendelea, ni kuhusiana na jezi moja na rangi kama juisi ya beetroot zinazoongeza damu na nyingine rangi kama majani ya ng'ombe au Chinese hivi. Kuna makundi mawili, kila kundi linasema kuwa uzi wake ni mkali. Nawaambia embu tulieni, wanatulia. Naanza na yule ambaye jezi yake ya jani la beetroot, yani nyekundu nyekundu hivi. Namwambia dhihirisha kuwa uzi wako ni mkali. Chapo anatoa simu smartphone aka rununu mparazo. Naona anaenda sehemu ya QR code, halafu chwa anaielekeza kwenye jezi, anascan mara pap, uthibitisho unatokea, kampuni iliyotengeneza uzi husika, kuashiria kuwa ni OG haujachakachuliwa. Namwambia tumeona, basi kaa pembeni. Anakaa, anamuita yule mwenye jezi yenye rangi kama jani la Chinese, kijani kijani hivi, naye anatoa simu kama mwenzake. Watu wanarudi nyuma, na wauliza vipi? Wanasema huyo anatoa simu ya nini? Anataka kutuponda nayo au? Nawaambia ngoja nimuulize. Anajibu kuwa naye anataka kuskani. Watu wanaangua kicheko, na wauliza kwani vipi? Wanasema embu muulize kama ana uhakika na anachotaka kukifanya. Wakati nataka kumuuliza, naona tayari ashaelekeza simu kwenye jezi akiwa kaweka sehemu ya kuskani. Ghafla wanaibuka vyura kama wale ambao Mungu aliwatumia wakati anampiga pigo Farao. Tofauti ni kwamba hawa wanaonekana wana kiu balaa. Mona nilia kuwapa ili washushie hatuna. Kila mtu anatafuta njia yake, maana hao vyura sio wa kawaida, utasema nyoka. Najikuta nimepamia birika la kahawa, napoteza fahamu na kuja kushtuka nipo Mloganzila. Nauliza nimefikaje hapa? Naambiwa nilizirai, madokta wamepambana ila wapi. Ila baada ya kufunikwa na ile jezi ya kuskani nikapata nafuu. Nikasema he, ndo ina maajabu hivyo. Jamaa mmoja akaniambia sio mchezo, eti hata ukifunikia kwenye mtungi wa gesi basi unajaa na unaweza kutumia wiki 2. Ukiweka kwenye kirikuu inabadilika inakuwa kenta, ukiweka kwenye baskeli inabadilika inakuwa bodaboda. Jezi kweli kweli, sio kama yale mashuka ya kuagulia yaliyotengenezwa Mkuranga. Macho yananitoka, nduki napotea hospitalini, naenda kudaka jezi moja chapu. Hapa nipo mdogo mdogo naelekea showroom nikaiweke kwenye IST yangu, maana nimeambiwa itabadilika kuwa Mercedes Benz. Ukibisha nitakuuliza unaweza kuskani? Nagota kwa utuvu matao na huba. Makala hii imeandikwa na Dr. Salum Makamba. Instagram unanipata kwa kuandika official_Nuradhan. Karibu sana pale tuweze kuzungumza michezo.